Kwa jina naitwa Zura Jafari, natokea mkoa wa Lindi, wilaya Nachingwea, kijiji cha Mpiruka.
Ndio. Umetoka Lindi.
Nimetoka Lindi tarehe 30 ndio nimefika hapa.
Haya, tuambie.
Mimi mwanangu huyu alikuwa anasumbuliwa na homa, yani tangia kuzaliwa tu.
Mwanao yupi?
Huyu hapa ambaye niko naye hapa.
Aha.
Yaani ile kutoka nje siku 40 zile, hali ya hewa ya hapa nje ikamzuru, ikawa yeye na homa, yeye na matatizo. Amekaa na zile homa, nimehangaika kwa waganga wa kienyeji, nimehangaika mahospitalini, nikawa nimeshindwa.
Ndio.
Akatokea wifi yangu mmoja anakaa,
Alikuwa na homa gani? Anashindwa kufanya nini? Yukoje?
huyu alikuwa na homa ya matatizo ya tumbo linawaka moto.
Aha.
Likishawaka moto anakolea homa mwili mzima na amelegea kuanzia kiunoni kwenda huku chini miguuni.
Alikuwa hawezi kufanya chochote.
Hawezi kufanya chochote zaidi ya kumbeba na kumkalisha tu.
Alikuwa hatembei.
Alikuwa atembei mwaka mmoja na miezi 8.
Kwa muda gani? Aha.
Baada ya kuwepo huyo wifi yangu hapa da, akawa ananiletea mafuta na maji ya upako.
Ndio.
Ananiambia wifi, tumia hivi vitu. Mimi wifi nampokelea kwa kumheshimu. Akiondoka mimi naenda porini na vitupa.
Unatupa.
Namwambia huyu ni Freemason tu na mwenzake huyu Mwamposa.
Yaani mimi na yule ni mwenzangu.
Mimi ni Freemason tu. Nikawa naendelea na dawa za kienyeji.
Aha.
Mimi ndani mwangu dawa za kienyeji ndio ilikuwa kama hospitali tu.
Aha.
Nikawa natumia zile za saa 6 za usiku, nasugua na mkandia miguu, kiuno, haiwezekani.
Unafanyaje?
Nasugua hivi, nakaa katikati ya mlango.
Unakaa?
Katikati ya mlango.
Ndio alikwambia hivyo
Ndo yule mganga aliniambia hivyo.
kwamba mtoto ufanyeje?
Nikae katikati ya mlango na mtoto, nisugue zile dawa za kienyeji.
Aha. Unachukuaje?
Unasugua na jiwe hivi ukiwa umekaa, umevaa nguo.
Ukiwa umekaa, umevaa nguo. Okay.
Ndio unamkandia hivi kiuno, unamkandia na miguu ndo atapata.
Ah. Unamkalia mtoto.
Yaani namkandia mtoto hivi ndo atapata kutembea.
Aha.
Nikawa nimefanya ile zoezi ndani ya mwaka mzima.
Ah. Hakuna.
Hakuna, mpaka ukatimia mwaka na miezi 8 hakuna.
Ndio.
Siku hiyo nikakaa. Nikasema hapana. Mbona wifi alikuwa na bidii sana kwenda kufuata maji Kawe, afu Dar es Salaam ni nauli kubwa.
Ah.
Haya maji yatakuwa yana uzima kwa mwanangu. Nikasema hapana, nitatafuta nauli. Nikatafuta nauli mimi mwenyewe bila kumshirikisha wifi.
Uka.
Nikatafuta nauli mimi mwenyewe bila kumshirikisha wifi.
Aha. Ndio.
Nikamshirikisha tu mama mkwe ambaye ni bibi yake huyo mzaa baba.
Ah.
Akaniambia mama mkwe, mizimu yangu imekataa, sitaki uende Kawe kwa Mwamposa.
Mama mkwe akasema mizimu yake imekataa.
Ndio imekataa. Nikaanza kubishana na mama mkwe, nikamwambia mama mkwe, mizimu yako ndio imekataa, ya kwangu inataka kwa Mwamposa. Unaona, baada ya pale mimi nikapanda gari nikaja hapa mwezi wa 3.
Ah. Ndio.
Siku ya kongamano hili la upako wa mafuta akomboa ardhi na nini haya.
Aha. Na kukanyaga mafuta.
Ehe. Nimekuja hapa sielewi chochote. Watu naona wamechukua makaratasi, mara makanyagio, peni, mimi nimekaa tu pale bumbuazi. Nikasema hapa nitaandika nini? Ngoja tu niandike maombi matatu ambayo yananisumbua, hivyo vingine mimi sivielewi.
Aha.
Nikaandika nipone pressure, nilikuwa na pressure ya kushuka.
Ndio.
Nikaandika mwanangu nataka atembee kuanzia sasa hivi, nimechoka kwa waganga wa kienyeji.
Aha.
Nikaandika na mume wangu amenitoroka tangia mwaka jana tarehe 28 ya mwezi wa 6.
Alikutoroka.
Amenitoroka. Nikaandika na mume wangu alau simu apige asalimie watoto.
Ndio.
Sawa, nilivyoandika pale mtume wewe huku unaombea, mimi pale pressure ikashuka nikakosa nguvu.
Ukiwa nikiwa naombea.
Ukiwa wewe unaombea. Wakaninyanyua wahudumu hapo wakanileta huku mbele. Huyu mtoto alipata tu muhisani akamshika.
Ah.
Na yeye kapandisha homa akaamua na yeye pale anaomba kwa imani.
Ah.
Huku mbele nilivyokuja nimegeagaa hapo, mtume ulivyoanza kupuliza tu ile maiki. Puu, kasema sijui ulikuwa unasema neno gani lile, nimelisahau.
Ah.
Nikajikuta kama kitu ananichomoka mtu hivi, kinanichomoka kama mtu kikatokea hapa.
Kama kitu, kama mtu, kama mti au kama mtu
Kama mtu anatoka ametokea, ametokea hapa.
anatoka.
Baada ya kutoka yule mtu mimi nikajikuta nina furaha yani kupitiliza, natamani nilukeluke hapa mbele.
Ah.
Ni kwa kweli wewe ulivyosema nyanyukeni wote mmepona, mimi nimeshajinyanyua zamani. Tukaondoka. Tulivyoondoka kwenda pale, mwanangu huyu nikamkuta ile homa ametulia, ama alipandisha na homa.
Aha.
Nikarudi nikaenda kwa yule dada ambaye anaitwa Mama Side huyo.
Aha.
Nikaenda pale nikatulia zangu.
Nimetulia, mtoto akaniomba haja kubwa.
Mtoto.
Mtoto huyu.
Ha?
Mama, make kuongea hawezi, ananishika tu mkono ananinyoshea hivi. Nikamchojoa kwa kuwa mimi ni mzazi namjulia mwanangu. Nikamchojoa nikamweka hivyo. Kajisaidia ile haja kubwa, udongo mwekundu unavyoona pale alivyokanyaga yule baba yule pale.
Yupi?
Yule pale, ule udongo, yani kama udongo mwekundu wa makaburini ule.
Aha.
Na unanuka kama ya Ibiza.
Ndio.
Siku ya pili kajisaidia tena, yani haja kubwa kama ulezi, unavyoona ulezi usiochanganywa na kitu cha aina chochote. Alivyojisaidia baada ya kutoka hapa, tumekanyaga kila kitu.
Baada ya kutoka hapa, mmekanyaga mafuta.
Alivyojisaidia ile haja kubwa ya ulezi, ndio nimeshakata tiketi naenda nyumbani. Njiani kwenye gari hajajisaidia mpaka nimefika nyumbani. Nimefika nyumbani siku tumeamka asubuhi paka akajisaidia tena haja kubwa inayonuka kama ya Ibiza, unavyoona rangi ya Ibiza na hilo ilikuwa hivyo hivyo. Baada ya pale amekunya yale, amejisaidia ile haja kubwa sasa ndio mwanangu naona ananyanyuka hivi, nikashtuka, huyu mtoto anatembea.
Akainuka.
Akainuka baada ya kumaliza ile haja kubwa. Nikasema Mungu asante, huyu mtoto anatembea. Nikaanza kutoa chozi.
Ukaanza kutoa machozi.
Nililia sana mtume, nililia sana. Nilipotoa chozi nikasema Mungu nisaidie. Mwamposa anasema acha kulia, anza kuamini. Nikaanza kuamini kwa kweli. Tangia siku ile.